Entertainment. My guest is actually ready on set. I'm talking about Damia Sanya, referred to as Diamond wa Kenya. Why did they give you that name?
Siwezi kujua ni kwa nini, kwa sababu maybe waliona hivyo, lakini mimi mwenyewe siwezi kusema nafanana kwa sababu mimi sijijui. Kwa kama wanasema hivyo maybe.
Hivi basi mbona hujijui? Mtu anafaa kujijua.
Sasa mimi siwezi kuamka leo nikasema namfanana, maanake sijioni.
Okay.
So watu wakisema maybe naweza kuwa. Yeah.
Watu wakasema, yani walikuwa na TV kama Damian wakasema basi Damian anaweza kuwa Diamond wa Kenya. Juu pia mziki wake ni wa kibongo style.
Yeah, mimi naweza sema maybe tunafanana kwenye kazi.
Kikazi, lakini si kisura, si kimaadili.
Yeah. Mambo mengine tabia na nini, ah.
Hapana. Hiyo ingine umesema wewe ni Damian, yeye ni Diamond.
Yeye ni Diamond, yeah.
Lakini kikazi ndo kidogo.
Tuko pamoja.
Okay.
Yeah.
Tuambie Damia Sanya ni nani?
Mimi ni msanii, nafanya mziki mzuri na mimi ni Mkenya. Watu wanatofautisha sana, unajua. Mimi ni Mkenya, nazaliwa Kitale. Yeah, nimelelewa huko Kitale, nimesoma huko na kila kitu, so ndio nikakuja Nairobi kwa ajili ya hustlings na nikaanza music sasa officially. Yeah.
So mziki ulianzia hapa Nairobi.
Mziki nilianza nikiwa mdogo sana. Sasa tuseme labda kuwa
Kwa nini wasanii jamani wanapenda kusema unajua mziki nilianza nikiwa pale nyumbani, nikiwa mtoto mdogo sana, nikiwa pale kwa mama na baba? Yaani usanii inaanzanga tu ukiwa pale mdogo.
yeah, of course, mtu ambaye ana real talent kabisa haifai kuwa ilikuja wakati ulikuwa mtu mzima. Hiyo itakuwa labda umesomea ama vitu vingine, na hiyo sioni kama itakuwa sawa.
Okay.
So most of sisi mimi kwanza ilianza kitambo sana. Nilikuwa napenda kucheza hizi gitaa za kujitengezea na drums hizi za kujitengezea na kuimba. So ilianza kitambo sana, lakini sasa unajua some background haikuwa nzuri, so wazazi labda walikuwa wanaona labda ni ujinga na nini. So wakati umekuwa mtu mkubwa ndio unaona kumbe unaweza kufanya kitu, so unakuwa serious nayo.
Okay. So tuseme ulianzia pale Kitale.
Yeah. Yeah.
But this was not professionally.
Yeah, hiyo ilikuwa local tu.
Ilikuwa local tu.
Yeah.
Kwa hivyo kuna wakati ambapo umefanya mziki pale Kitale ama sasa professionally umeanzia hapa Nairobi?
Professionally kabisa nimeanza hapa Nairobi, manake ndo nimerekodi ngoma ya kwanza on 2019.
2019.
Yeah.
Na pia that's the time ulianza kufanya mziki professionally 2019.
Yeah, sasa kurekodi sasa ngoma zangu, maana hizo zingine zilikuwa ni ngoma za watu, ile kujifunza pia.
Covers.
Yeah.
Zilikuwa covers ukijifunza.
Some like cover, yeah. Yeah.
Imekuwa vipi since 2019 up until now?
Imekuwa poa, kwanza namshukuru Mungu kwa kila kitu, manake nafikiri music ndio inaniweka mimi hapa Nairobi na ndio inaendesha vitu vyangu vingine, hata kama si kwa ukubwa sana, lakini naweza sema sio mbaya. Nashukuru Mungu kwa kile ambacho niko nacho na vile naendelea sasa hivi. Yeah.
Umesema hapo awali umesema kwamba kidogo haikuwa rahisi ukianza.
Yeah.
Story yako ni gani? Because every artist, by the way, and I keep saying kila msanii either ikuwe ni wa muziki wa gospel, we ni wa secular, ikuwe mtu anafanya tu arts, kuchora, yani the arts industry, and particularly performing arts, dance, music is not an easy industry. Na kila msanii ako na story. And for every artist it's a different story. Yako ni gani?
Mi naweza sema ni like I'm from the poor background. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilikuwa changamoto sana ya kupata hata kufanya nyimbo, kufanya marketing, promotions na vitu vingine. Kwa hiyo inabidi umestruggle sana kwa kupata hizo vitu. Na hizo ni nafikiri vitu na happen kwa watu wengi, kwa sababu mimi nafikiri kwa mimi ninavyofikiria, sisi watu ambao tuko na talent ama sisi watu ambao tunajisukuma na talent, ina maana sisi hatuna kitu kingine. Mungu hawezi kukupatia talent na labda kwenye mnajiweza sana na vitu vingine, japo kuna wenye wako na talent na pia wanajiweza kwa wanajipromote. Kwa hiyo mimi naona kama inakuwa gani ukipatiwa talent hakuangi labda uko sawa sana. Kwa hiyo ni ung'ang'ane, utumie venye utaitumia, utoke nayo ndo at least uchange background na familia na vitu vingine. Kwa hiyo hizo changamoto zinatokea sana sana sana, ni ukosefu wa maybe pesa za vitu kama hizo na pia platform na nini na nini.
Resources, pesa.
Kwa hiyo mimi nafikiri na hiyo ndio sababu. Yeah.
Na basi umejituma sana, jota naona pale social media uko na followers, umetoa nyimbo kadhaa.
Yeah.
Ulijiekaje to that position? Because in music kuna the talent bit, the way unasema, then kuna the business side. Na unapata wasanii wengi sana they always miss that business side and they rely heavily on their talent.
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwa mimi ni kufocus. Mimi nilikuwa mtu wa kufocus sana kwa sababu sina kitu kingine zaidi ya talent. Kwa hiyo ilibidi ni focus sana sana na muziki. Yaani vitu vingine vyote sikuwa nafanya. Kama kijana, sinywi pombe, sivuti bangi, sifanyi nini.
Hizo ni vitu za kupoteza. Kwa hiyo mimi sikuwa nafanya kitu chochote. Ni music vile natafuta platform na kufanya hustling na kupata pesa recording na nini. Na kuwa serious pia na kufanya kazi mzuri. Kwa hiyo naweza sema hiyo ndio imenisaidia, at least watu wananiamini na wananisupport kwa sababu niko serious kabisa na nafanya kitu kizuri. Maana naamini hivyo. Yeah.
Unaamini hivyo.
Yeah.
So tuongelee hapo kidogo hapo story ya finances na resources, because unasema kwamba wewe ulienda kufanya sa hustling, doing different things just to get money ndio uweze ku ipump kwa music. Do you feel like wasanii wengi the business side ndio inawa let down sana? Juu mtu anasema mi niko na talanta, yes, na understand kuna a lot of challenges, just the way you're mentioning, but your understanding ya the business side of art, is it one thing that wasanii wengi sana wana miss kuelewa?
Yeah. Kwa sababu unajua music ni kitu inataka uwekeze pesa. Kwa hiyo inafaa side hustle, na mimi nafikiria hata kama tunaona mfano kwa wasanii wakubwa kabisa.
Yes.
Hata kama bado kwa music lakini amefungua vitu vingine vingi vya kusaidia hustles. Kwa hivyo watu wanafeli kwa sababu mtu akishajua kuna talent ni kuchill sasa na freestyle kuimba, afikiri venye atatafuta labda side hustle ama vitu vingine kwa kuinvest kwa kumpush zaidi. Kwa hiyo hiyo inafelisha pia. Yeah.
So I mean, just looking at your story, did you have to look for what when you already were, they had gone before you, ahead of you, to sort of like guide you? Ama ulisema tu acha mimi ning'ang'ane tu, mimi kama Damia ning'ang'ane tu na hustle zangu, ni shoot video, nitafute promoters, marketers, TV presence, interviews.
Kwanza mimi mwenyewe ni mchizi kwanza kivyangu. Yaani mimi mwenyewe sio kusema ati mpaka nitegemee mtu, nione mtu ndio mimi na mimi nifanye. Hiyo ni kwanza, lakini hauwezi kwanza kufanya kitu tu. Maana hivi vitu vipo. Huwezi toka na kitu yako from nowhere. Lazima ukuwe na mtu ambaye unaangalia na ni mtu ambaye ako juu. Kwa sababu mimi siwezi kwanza kuangalia wasanii wenye tuko na bishana nao huko ushago. Haiwezi kunisaidia chochote. Kwa hiyo unaangalia mtu ambaye amemake vizuri na ako juu, ndio at least ufuate steps zake. Kwa hivyo yeah, hiyo iko hivyo.
Kwako huyo msanii ni nani ambaye ulikuwa unaangalia fuate steps zake na kwa nini?
Mimi naangalia wasanii wengi. Maybe sasa unajua kuna Kenya, kuna Afrika, kuna hivyo. Kwa hiyo Kenya naangalia Nyashinski. Yeah. Afrika namwangalia Diamond na dunia pia.
Ndio maana wakasema Diamond wa Kenya. Ni nini haswa kwa hao wasanii unaona unasema yani kuna kitu naweza iga kutoka kwa hao wasanii au nyuma toka kutaja?
Tuanze tu na Diamond moja kwa moja. Kwanza napenda anavyofanya, anavyojituma kwanza. Unajua unaweza kuwa na talent lakini hauifanyii kazi, ni kama haujitumi, ufanye vitu vingi, kwa unapata kama ikusaidii sana. Mimi napenda anavyojituma na napenda pia kuona timu yake. Unajua si yeye peke yake. Napenda kuangalia pia timu yake vile wanavyojituma, na mimi siku moja nikiwa na uwezo nikuwe na timu kama hiyo. Na muziki wake, type ya muziki wake venye anafanya napenda. Kwa hiyo nafikiri naangalia sana nyendo zake kwa sababu kiukweli kabisa ni msanii ametoboa sana kiasi kikubwa sana na hiyo ifichiki. So unajua huwezi kukua umekaa hapa eti unaanza kuangalia mtu mwenye hajafanikiwa kitu chochote. Haiwezekani. Unaangalia mtu ako juu kabisa, ndio at least hata ukibishana, hata usipomfikia at least utakuwa uko pale juu. Yeah.
Unajua nakuuliza hilo swali kwa sababu unapata wengi wanasema kwamba wasanii wa siku hizi, hiyo ndio kitu moja ambao iko in lack. Hawana mentors, hawana mtu ambaye wanaweza angalia, mtu wa kuwa guide. Alafu unapata sana wasanii wengi wamerelate, tumesema tu mimi najua niko na talanta na watu kwa mtaa yangu ama kwa village wananiambia, ah, unajua uko na talanta. Sasa na stick sana tu kwa talent mpaka nasahau kwamba kuna the business side of doing music.
Yeah.
Umeongelea Nyashinski pia, tueleze ni kwa nini namwangalia Nyashinski, because pia unapata wasanii wengi sana kwanza wa saizi wanasema Nyashinski ndio yule msanii mwenye amejireinvent, yani yeye haishi. Alikuwa pale like almost, is it 20 years or even 15 years ago, amerudi ni kama very fresh.
Fresh.
Yes.
Mimi nafikiri hiyo yote ni kati ya kujitafuta. Unajua kwanza kuanza kufanya music, kwanza unafaa ujitafute mwenyewe uko wapi. Mimi kwanza nikianza muziki nilikuwa na rap. Nilikuwa na chana mbaya sana, lakini nikafikiria nikaona mimi kama iko rap mbona kama ni fit. So nikajaribu kuangalia, alafu unajua nitegemea pia na muziki. Hapa kwetu tuongee tu kweli, sidhani kama rap inauza sana kama just a good music ile tu yani.
Kama in the West or something.
Kwa hiyo yeye kwanza hata ile kuquit nafikiri alikuwa anajitafuta kwa sababu zile style zao zile za kitambo zilikuwa zimeanza kufeli. Zilikuwa zimeanza kufade hivi.
Kwa hiyo akatulia, akakaa chini, akajitafuta. Ndio maana akakuja kama ako, hata anashinda wasanii sisi wenye akili bado iko fresh. Kwa hivyo mi napenda kwanza venye yeye yako amejitafuta na amejua ako hapa na ako na msimamo. Mtu kusikia Nyashinski ameanza leo amefanya sijui kitu, sijui ngoma za type gani leo yako kwa yake na amesimama hapo. Na sio mtu waku, unajua kuna wasanii mtu anatoa ngoma like almost kila wiki anatoa ngoma, yani ngoma na hata content kidogo imeisha, lakini yeye akitoa ngoma moja hata kama ni kwa mwaka kama kwa miaka ngoma mbili, lakini ni ngoma yenye ita last na ni ngoma yenye itakaa kwa muda na in hit. Kwa hivyo lazima mtu kama huyo nimfuatilie.
Damian, unaongelea Nyashinski that regard that anatoa ngoma moja anakaa kidogo ameshika laini yake, lakini kuna wengine watasema kwamba diversity pia ni important. We ni msanii haswa wa bongo style. Kuna mwingine atakwambia ukitoa ngoma za bongo pia toa kidogo za kapuka, toa kidogo za genge, like diversity ni muhimu. Do you agree with that?
Yeah, I really agree with that. Mimi kwanza saizi nimetoka hapa jana usiku, nafikiri unaona macho zangu, nimekuwa location nikishoot video ya gospel.
Na we ni msanii wa secular.
Ina msanii wa ndio najaribu kuleta hapo sasa.
Okay.
Na kwanza ni gospel like worship. Kwa hivyo type of music haijalishi, ni inategemea utadeliver kivipi. Yeah.
But hauoni kama hivyo una confuse watu wanakufuata kama sasa wewe umetoka kushoot music ya gospel na tutaisikia, lakini tunakujua kama msanii wa secular kidogo, huoni kama ina confuse fans?
Haiwezi confuse chochote.
Kwa nini?
Kwanza inaniongezea fans na inaonyesha, inapea mafans wangu nguvu kwamba kumbe this guy even kama anaimba hizi mambo za hizi zingine huku bado anamjua Mungu, bado anamheshimu Mungu. Na pale kwa mafans wangu mimi najua kuna watu wameokoka. Kwa hiyo mimi nikiwapatia hata gospel hata kama ni wachache, sioni kama ina ubaya wote. Alafu watu wenye wameokoka pia watakuja. Kwa hivyo mimi nafikiri kuchanganya, bora unafanya kitu kina make sense. Mimi nafikiri kuchanganya hiyo ni kuongeza tu fan base, kuingia huku, kwa sababu mimi sasa hizi utakuniita kwa nita perform, si niko na ngoma. Nita perform kwa church, nita perform kwa club. Kwa hiyo mimi naona kama hiyo ni kuendelea kujipanua tu. Haina ubaya wote hapo.
Tuongelee style yako, bongo style. Why of all the styles, like the ones tumetoka hata kumention tu sahizi, why bongo?
Mimi nafikiri
Juu pia ulianza ukiwa rapper by the way.
Yeah. Sasa ndio hiyo kujitafuta. Unajua mimi niliangalia nikaona muziki yenye inauzika kwa urahisi na kwa kiasi kubwa.
Kwa hivyo wewe you're after niuze business money.
Of course, of course. Unajua huwezi kwanza kunafanya tu kitu yenye haina faida yoyote.
Si lakini unajua anasema kwamba unajua usanii kwanza ni nipende, napenda hii usanii.
Sasa ndio nilipenda bana.
So ikijipa isijipe, jamani, mimi napenda usanii.
Sasa kwa unafanya hivyo ndio unaona hiyo sasa ndio usanii wa hovyo.
Okay.
Sasa hiyo ati ijipe isijipe, kwanza hiyo unajua sasa hata utatia bidii. Maana yake wewe uko kwa ijipe isijipe. Kwanza unafaa unajitafuta, unajua mimi niko hapa. And sasa unaweka effort hapo. So mimi niliona muziki ya Kiswahili ambayo inaitwa bongo sijui. Kwanza kila mtu anasikia. Si kama rap. Unajua rap kuna vitu na rap hata mpaka maneno zinapita watu kabisa.
Tatuelewe unasema nini.
Kwa hiyo mimi nikaona mbona nisiimbe tu kitu yenye mama, mtoto, mtu amesoma, hajasoma, wote watasikia. Mimi nikaona acha nikuja na hii at least, lakini nimeona kweli inanipeleka penye nataka. Yeah.
So and that is the style that sasa umedecide. Hata gospel yako ni gospel in line with bongo style.
Yeah, of course.
Okay. So kila kitu yako tu ni style ya bongo.
Yeah.
Now think of changing it to any other style.
Unajua kwanza bongo, unajua bongo ni nini? Bongo nafikiri watu wajua, bongo ni Kiswahili kama watu wajui. Kwa hivyo ndio maana ngoma nakwambia ni gospel lakini Kiswahili. Yaani kitu yote ambacho ni Kiswahili ni bongo. So mimi mbona nafanya hata mpaka R&B lakini Kiswahili. So ni bongo, lakini ndio maana unaona hata mtu kama Diamond kwa ngoma zake zinapatikana kwa chati ya Afro huko. Lakini anaimba na Kiswahili. So ni inategemea ameimba Kiswahili kwa type gani. Sasa kuna type ya Afro lakini anapiga na Kiswahili. Ndio maana ngoma zinapatikana kwenye chati huko. Kwa hivyo bongo ni Kiswahili, lakini muziki nafanya yote. Hata kurap nitarap tu lakini Kiswahili. Ninyi mnasikia?
Tukimalizia very quickly Damian, what next for you kama msanii?
What, as in?
What next for you kama msanii? Projects?
Sasa si nimekwambia kwanza nimelala location.
So unaendelea tu kutuletea ngoma, projects hapa na pale.
Yeah, of course kuna projects zinakuja nyingi sana, collab na nini, kwa hiyo watu waendelee kunifuatilia tu.
Watu waendelee kufuatilia.
Yeah.
Unapatikana wapi katika mitandao ya kijamii?
Mimi napatikana kila mahali, napatikana YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kama Damia Sanya.
Okay.
Yeah.
Watakufuata huko.
Yeah.
Upate muziki yako na content yako huko.
Yeah.
All right. Thank you so much, Damia Sanya. That has been our last guest this Thursday morning, and that is actually where we bring this show and conversation to a close today. From me and on behalf of the entire team, we say thank you so much for watching. I'm Doreen Arange Okello. Till next week, have a beautiful Thursday morning.